Yes. Wow, bana, karibu kwenye GX Media. Bana, hizi ni update za ndani zaidi tunakupa. Mimi naitwa Gilbert GX. Bana, Yes, today tuko na Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz kwa hivi sasa anatutesa sana kwenye social media hizi. Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Bana, Diamond Platnumz kwa hivi sasa anatutesa sana kwa hii post hapa. This post Diamond Platnumz kwa hivi sasa ndo ambayo inazungumzwa zaidi kwenye social media na kuchambuliwa zaidi kwenye social media. Bana, sasa nataka nikupe ukweli kuhusiana na hii show ambayo inakwenda kufanyika tarehe 19 Disemba 2025 huko Sierra Leone. Bana, Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote anakwenda kufanya show kubwa sana ndani ya Sierra Leone. Ila kilicho shitua watu wengi sana na Watanzania ni kuhusiana na hiyo price interest ya kuingia kwenye hiyo show ya Diamond Platnumz. Tusikitike kidogo. Bana, hiyo price ndo inaoshitua sana Watanzania na watu kutoka East Africa sana ndio wanashtuka na hiyo price ya Diamond Platnumz kwenda kufanya show hiyo Sierra Leone. Nataka nikujuze kitu kimoja, waandaaji wa hii show wanaitwa Chapter 1. Chapter 1 ni wakina nani? Chapter 1 hii ni klabu ambayo inapatikana huko Sierra Leone. Ni moja kati ya klabu kubwa sana Sierra Leone. Chapter 1. Chapter 1 ndio ambao wamemuita Diamond Platnumz kwenda kuperform kwenye hiyo klabu. Hii show sio ya stadium, hii show haifanyiki kwenye O2 Arena, hii show haifanyiki kwenye uwanja wa mpira. Hii show inaenda kufanyika klabu. So you understand, Diamond Platnumz kwa price hii ya 200,000, kwa price hii ya regular, kwa price hii ambayo inalipwa na mashabiki wanaopenda mziki mzuri, wanaopenda kwenda kumtazama Diamond Platnumz, kwenda kutazama akiimba live. Price ya kawaida na ya chini zaidi ni dola 100. Dola 100 ya Kitanzania tunaizungumzia 200,000 na ushee mwanangu. Bana, na VIP table fee itakuwa ni kuanzia dola 1,000 mpaka dola 5,000. Yani tunazungumzia dola 1,000 ni sawa kama na milioni 2 hivi na ushee, na tunapozungumzia dola 5,000 tunazungumzia kama milioni 12 hivi. Oya, ni price kubwa kubwa sana. Kwanza kongole kwa Diamond Platnumz. Anakwenda kufanya show ambayo kwa Tanzania ni show ambayo ndiyo msanii wa kwanza anaenda kutumbuiza kwa fedha nyingi zaidi, kwa kiingilio cha fedha nyingi zaidi nchini Tanzania. Lazima sisi wa Tanzania tumpe kongole zake bwana Simba la Masimba Dangote. Ila nataka nikwambie sawa, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hii show ambayo anakwenda kuifanya Diamond Platnumz huko Sierra Leone sio ya kwanza. Show hii club imeanzishwa June, ndo imefunguliwa June, na opening yake ilikuwa ni kubwa kubwa sana. Wasanii wengi wa kutoka Afrika walikwenda Sierra Leone na watu wengi sana wakubwa. Tunamzungumzia Patoranking, tunamzungumzia Wande Coal, tunamzungumzia DJ Naptin na wengine wengi, Kina Tain na wengine wengi ambao walikwenda ku siku ya opening ya hii club ambayo iko huko Sierra Leone. So tunapozungumzia hii club ni ambayo inaleta wasanii wakubwa sana na inakutanisha watu wengi sana kwa sababu ni moja kati ya club kubwa sana huko Sierra Leone. So Diamond Platnumz alikwenda kufanya show hiyo huko, ni show kubwa sana. Ila nataka nikwambie tu kwa kiingilio hichi ambacho sisi tunashangaa, huyo Chella hitmaker wa My Darling ambayo Diamond Platnumz pia alishawahi piga remix ya hiyo ngoma, alikwenda pia ndani ya hiyo hiyo club mwaka huu huu na akafanya Show yenye kiingilio hicho hicho ambacho Diamond Platnumz anakwenda kuingia nacho. So kiingilio kilikuwa ni dola 100 kwa regular na VIP ilianzia 1000 mpaka 5000. Kiingilio kilikuwa hicho hicho, na nataka nikutoe wasiwasi ni kwamba huko Sierra Leone kwa hiyo club ukubwa wake na jinsi ilivyojibrand, hii ni price ya kawaida sana huko Sierra Leone, na tutegemee Diamond Platnumz ku sold out kwa sababu ya ukubwa wake, pia kwa sababu ya mziki mzuri ambao anautoa. So tutegemee Diamond Platnumz ku sold out na kupiga show kali ili kwenda kuendelea kuandika historia zaidi na kupeperusha bendera ya Tanzania. Huyu ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, moja kati ya biggest artist Afrika kwa hivi sasa. Disemba 19 anakwenda kufanya show yake kubwa huko Sierra Leone. So don't forget to follow GX Media kwa his habari moto moto kiundani zaidi. So kitu kingine pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata hizi update nyingi nyingi zaidi. Mimi naitwa Wilbert GX, don't forget to do that.